Mwamba alijifanya kipofu ili aijue tabia ya mkewe. Mwanamke alianza kumpiga matukio, anapindishwa chuma mboga mbele yake mpaka mwamba akaona basi jamani, naona ishie hapo hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni Movie Bank 1. Huyu mwamba anaitwa Charles. Anaishi na mchumba wake pamoja na mfanyakazi wake wa ndani. Muda si mrefu mwamba anatarajia kutangaza ndoa kwa huyu bidada ili amuoe kabisa awe mkewe. Ikabidi amtengenezee mtihani kamoja hivi ili amuone kama ni mwaminifu au ni aina ya mwanamke ambaye mtu kipatwa tatizo nini kinaweza kikatokea kwake. Mwamba akajifanya kama ni kipofu, yani ye haoni kabisa. We, kumbe kajichanganya bwana, bidada hana utulivu. Alivyogundua mumewe ni kipofu haoni kabisa, bidada akaanza kuleta wanaume wameshikana tu viunoni mpaka mbele yake, na akifika hasemi kama ana mwanaume. Mwamba anamwambia nahisi kama kuna mtu mwingine hapo. Mwanamke anaanza, hey, huyu ni rafiki yangu, nafanya naye kazi, ndo amenisindikiza hapa, kuna issue ya kazi natakiwa tumalizie hapa. Mwamba anaona fresh, sio kesi. Anaitwa nani? Wana wanasalimiana hapa, hili linapita. Anaendelea kuangalia tu tabia ya huyu mwanamke. Wakimaliza hapa, mwanamke anamvuta mwamba kwenda chumbani huko. Zinaenda kupigwa sarakasi huko, mtu analiwa vya kutosha. Mwamba anaona basi hebu ngoja niendelee kuvumilia. Mchezo uliendelea kuwa mwingi kweli humu ndani. Sasa muda wote mwamba anakuwa yupo kwenye huzuni kinoma noma mpaka anagoma kula kwa sababu inamuuma kweli kuona mwanamke anayetarajia kumuoa namna gani anapinduliwa kweli humu ndani huku yeye akiwa anashuhudia. Bektatu anamfariji sana bosi na kumwambia bosi, inatakiwa ule, hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida. Hebu jitahidi ule, nilikuwa naomba ule, unajua ukiwa na mawazo kuwa hauoni, ipo siku Mungu atakusaidia utaona. Endapo kama hautakula utazoofu sana afya yako. Bektatu yeye alikuwa amechagua kuwa karibu sana na mwanaume. Kumbe kinachomuumiza mwanaume yeye asijue tu ni hao wana wanaoingia huku ndani kuja kumpindua mkewe ndo wanaomuumiza sana huyu mwanaume. Muda huu bidada ameshapigwa mipinduko ya kutosha. Anamwambia mwamba, hebu vaa twende tukale. Tayari Bektatu itakuwa ameshatupikia chakula tayari. Mchizi anakuja mpaka mlangoni, anatamani kuingia akiwashe, lakini si amejifanya kipofu. Sasa ameonaje mpaka aingie kuja kukiwasha? Inabidi tu avumilie akaze. Muda huu bidada anakuja kumwambia mwanaume, mimi natoka, kuna sehemu nilikuwa nataka kuelekea. Mwanaume anamwambia, lakini ulipaswa unipeleke hospitali, si unajua leo ni tarehe yangu ya kwenda hospitali. Binti anasema, simwambie mdada wa kazi akupeleke, mimi nina sehemu nawahi, kiukweli siwezi kusubiri mpaka nikupeleke hospitali. Mchizi anamwambia, unajua kabisa dada wa kazi hawezi kuendesha gari, atanipelekaje mimi mpaka hospitali? Mwanamke hajajali, ametembea, amemwacha mwamba. Mwamba inabidi aongee na Bektatu, Bektatu ndo amsaidie. Muda huu mwanamke amerudi, karudi tena na mwanaume. Alivyomuona mwamba akaona mwamba kama amelala. Watu wanaona he, amelala, amelala. Kausha, usije ukamwamsha, tuondoke zetu chumbani. Yani anapitisha wanaume kwenda chumbani akiamini mumewe hapa alipo tayari ameshasinzia. Sasa anavyoondoka kwenda chumbani, mwamba alikuwa anaangalia mchezo jinsi ulivyo. Kumekucha leo asubuhi, kaleta tena mwanaume mwingine. Yani hatulii na mwanaume mmoja, kila siku ni lazima tu akubadilishie bebes. Alivyomleta huyu jamaa leo na akamwambia, huyu ni binamu yangu, ni yule mwanasheria ambaye niliwahi kukwambia ni binamu yangu mwanasheria, kwa hiyo atakuwepo hapa nyumbani siku mbili tatu. Babu watu wakaanza michezo yao. Huyu si mwanasheria, sio binamu wala nini. Zaidi ni mwamba amekuja kuendelea kumpindua na kumzagamua huyu mke wa mtu humu ndani. Wana wakaendelea kulana humu ndani. Dada ilikuwa inachapwa kiasi kwamba mpaka we mwenyewe unaona wivu, yani mpaka mwamba anaona wivu. Sasa muda huu Bektatu ameingia wangu wangu, amewakuta kitandani. Alifokiwa kweli, kabidi arudi. Sasa binti kabidi awe karibu sana na huyu bosi wake kwa sababu anamuona huyo mkewe hayuko karibu naye kabisa, yuko bize tu kuleta wanaume humu ndani. Hakuna muda wote anaomjali mwamba. Binti alikuwa naye karibu mpaka mwamba akawa anamshukuru sana huyu bidada kwa namna ambavyo yuko naye karibu, maana bila yeye sijui hata maisha yake yangekuwa vipi. Muda huu bidada amekuja kuomba hela. Mimi nataka kutoka out, nataka hela. Hajali kama mwamba ni kipofu ana hela, akapewa pesa akafly kweli na akapiga simu upande wa pili, amenipa zile pesa zote nilizomuomba. Mwamba anaona okay, sio kesi. Akiondoka mwamba anatoa miwani anasema, hivi ni kweli mwanamke wangu unaweza ukanifanyia hivi? Utalipa tu, ngoja ipo siku utakuja kulipa. Sikujua kabisa, asante Mungu kwa hii plani niliyoicheza. Mwanamke anaita tu wana uko tayari, nimeshapata hela kama vipi, Tukutane pale tunapotakiwa kukutana. Sasa muda huu bidada ameshatoka zake shopping, amerudi na yule bwana wake kibonge. Walivyofika hapa ni mwendo tu wa kuendelea kutambiana. Wapi kwani uko wapi mpishi jamani, atupe chakula, tuna njaa kweli. Wale chakula cha mwamba washibe waende kunyanduana. Muda huu wameshikana hapa chuma mboga nje ya nyumba, yani tu wanafanyishana mazoezi, lakini mazoezi yenyewe haya ni umalaya tu mtupu unaoendelea hapa, hakuna mazoezi yoyote. Mwamba akawa anachungulia. Mara wakaambiana, jamani mimi hapa tayari ushaniamsha, hebu nibebe unipeleke chumbani ukanipe. Mwamba anasikia stori zote, anaona toba, yani hapa ni kidogo tu mtu kapinduliwa. Wakampita hapa mwamba na akamwambia, na huyu anaenda kuoga, unajua tulikuwa tunafanya mazoezi makali sana shemeji. Shemeji anacheka tu kama ajui anachoendelea, wakiondoka ananuna kinoma. Mwamba amenogewa mpaka usiku wa manane, mwanamke amelala na mkewe, anaitwa njoo huko bwana, unafanya nini huko? Mwanamke anatoroka, anamwacha mumewe kitandani, anaenda huko nje, anakutana na hili libigi. Bigi liko chumba kingine, lakini aliwezi kulala peke yake, linamtaka tu mke wa mtu liendelee kumuondomola, na dada anaendelea kulewa. Anarudi muda huu, jamaa anamwambia mbona usiku ulienda wapi? Mwanamke anajingatangata tu, lakini kila anachokifanya mwamba anakiona. Sasa kumekucha leo asubuhi, dada wa kazi anambeba bosi wake, anamtoa nje walau apate fresh air, kwa sababu anakaa ndani muda wote, huenda asivute hata pumzi nzuri. Kwa hiyo atoke nje azurure zurure, japo aoni, lakini azurure hivyo hivyo. Mwamba anazidi kumshukuru sana huyu bidada. Bidada akirudi anamlisha, mchizi anatoa shukrani sana. Bidada akati tamaa, anamwombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie huyu bosi, macho yake apate nuru ili aanze kuona tena, kwa sababu yanayoendelea kwake ni makubwa sana. Mungu amsaidie ili amnusuru na hiki ambacho kinaendelea. Sasa leo bidada amerudi kutoka kwenye mitikasi yake, anafika hapa anakabidhiwa ile libahasha na begi tatu. Hii ni nini? Kufungua ndani ya ile bahasha, anaonyeshwa picha zote za matukio aliyokuwa akiyafanya humu ndani. Akamshushia kibao kweli dada wa kazi. Hii inamaanisha nini? Kwa nini ulifanya hivi? Mwamba anatoa miwani anamwambia, wewe sikia, mchongo niliufanya mimi. Sijawahi kuwa kipofu hata siku moja, nilikuwa naona kila kitu kinachoendelea. Mwanamke hakuamini kabisa. Hebu ngoja ngoja, ina maana nilikuwa naona kila kitu hivi, kumbe ndivyo ulivyo hivi. Mwanamke akadondoka goti chini. Nisamee mpenzi wangu, hakika sikutaka kabisa iwe hivi. Unajua wewe ndo mwanaume wangu wa maisha yangu. Akaambiwa hapana. Mwamba akaanza kumsifia dada wa kazi na akamwambia, hakika wewe ndo mwanamke uliyenifaa kwenye maisha yangu, bila wewe sijui ingekuwaje, maisha yangu sijui yangekuwa vipi. Hakika namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuleta wewe kwenye maisha yangu. Mwanamke akawaka hapo, haiwezekani, unawezaje kufanya hivi mbele yangu? Kwa unamaanisha ubek tatu ndio bora kuliko mimi? Haujui wewe ni mwanaume wangu? Mwamba akamwambia, mimi sio mwanaume wako, na hiyo ishie hapo hapo, mimi na wewe tushamalizana, kwa hiyo chukua kila kilichochukua chako, ondoka. Bidada akawa ametimuliwa, ndoa akaisikia kwa mbali. Alafu beki tatu akakamatwa na mwamba na akaambiwa, wewe ndio unatakiwa uwe mama mwenye nyumba. Muda wote nilikuwa natafuta mwanamke ambaye anaweza akanifaa katika kila hali, nikagundua yule kuna hali zingine asingenifaa, ila wewe umeonekana kunifaa katika kila hali. Tulia ule maisha. Na huu ndo mwisho wa huu mzigo wetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Joe Babele na hii ni Movie Bank 1. Haya sasa, mwanakulifind mwanakuligeti, naweka nengeneke huko ukutane na lako, alafu tukutane kwenye comment tunalia. Bye bye.